Na baadhi ya maseneta sasa wanapendekeza mazungumzo baina ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi ili kutatua mzozo uliopo. Inasemekana kwamba tayari kuna kundi la viongozi ambao wanaendesha mikutano kutafuta muafaka na kuhakikisha kwamba hali ya utulivu imerejea ili wakazi wa Meru wapate maendeleo. Kevin Mutai ana taarifa hiyo kwa kina.
Uhasama baina ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na madiwani unaendelea kuibua mseto wa hisia. Ni mzozo ambao ulikuwa umewaka kiasi cha kusababisha mchakato wa kumng'atua gavana mamlakani kuanza kupitia mswada uliowasilishwa katika bunge la kaunti wiki iliyopita.
Na sisi tukiwa viongozi wa pale, mimi seneta wao na wale wajumbe wako katika National Assembly, tumeweza kuketi chini pamoja na wale MCAs na tukawaambia huyu speaker, majority leader, minority leader waweze kukaa na governor wao ndio wasuluhishe hayo maneno.
Gavana Kawira anashutumiwa kwa kuendesha masuala muhimu ya kaunti kinyume cha sheria, hasa kuajiri jamaa zake bila ya bunge la kaunti kufahamishwa. Vilevile wawakilishi wadi wanadai mumewe gavana amekuwa akitekeleza majukumu ya serikali, huku maseneta wakisema hana wajibu kikatiba.
They have no role constitutionally. You are elected as an individual. Anything else they do is just by virtue of being a spouse to somebody who's been elected to office, and therefore they have no constitutional role.
Hakuna jambo ambalo haliwezi kusuluhishika ama kutatuliwa. Kwa hiyo si kwamba itakuwa furaha yetu sisi kupata ile petition yao ya kwamba wanataka kumuondoa gavana. Hapana.
Kwa sasa wametakiwa kutuliza hamaki na kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuleta mwangaza kwa wakazi wa Meru. Kevin Mutai, NTV.